Anaitwa Dutty Boukman, jemedari la Afrika ambalo liliongoza njia ya ukombozi wa Haiti. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Linapozungumzwa taifa la Haiti, inafahamika wazi ya kwamba ni taifa la watu weusi ambalo haliko barani Afrika. Ni taifa ambalo limeundwa na kikundi cha watumwa walioamua kuchukua hatua ya kukata minyororo waliofungwa na Wafaransa. Katika juhudi zao za kutaka kuwa huru, Jemedari Dutty Boukman hawezi kabisa kusahaulika. Dutty Boukman alizaliwa barani Afrika kwenye taifa la Senegambia miaka ya 1700. Taifa la Senegambia baadaye likagawanyika na kupatikana nchi mbili tofauti ambazo ni Senegal na Gambia. Boukman alipofikia umri wa utu uzima, alitekwa nyara na kufanywa kuwa mtumwa. Baada ya kutekwa na kufanywa kuwa mtumwa, yeye pamoja na wengine alipelekwa Jamaika. Baadaye aliishia kuwa jamaa wa Haiti ambako alikuwa ni kiongozi wa watu wa jamii ya Maroon. Inaelezwa kwamba Boukman alikuwa kama kasisi na pia kiongozi mkubwa sana wa umma wa watumwa kwa upande wa kaskazini mwa Haiti, lakini aliakisi taifa lote. Angelikuwa ni mwanachama chochote hapa Tanzania, basi tungeweza kusema ni kiongozi wa tawi au shina. Lakini yote kwa yote, uongozi wake ulikuwa ni kuwapa watu wake matumaini kwamba ipo siku angelikuwa huru tu. Uhuru ni mtamu sana jamani, lakini una gharama zake. Boukman ni mmoja kati ya watumwa waliokuwa wakijua kusoma na kuandika. Alitumia sehemu ya muda wa ratiba zake kuwafundisha watumwa wenzake kusoma na kuandika pia. Lakini wakoloni wake hawakutaka kabisa watumwa wengi wajue kusoma na kuandika. Wakaamua kumuuza Boukman kwa kigogo mmoja ambaye alikuwa anamiliki mashamba ya miwa ya hekari nyingi sana. Boukman akiwa huko kwenye mashamba ya miwa akateuliwa kuwa ni kiongozi wa watumwa wenzake. Jina la Boukman alipewa na wakubwa wake kutokana na ari yake ya kupenda kusoma na kuandika. Hivyo akapewa jina la utani Boukman, ambapo kwa Kifaransa likawa Boukman, na pia likawa ni jina lake kabisa ambalo likazoeleka na wengi huko utumwani. Kadiri ya wanahistoria wanasema kwamba Boukman alikuwa ni mfuasi wa dini ya Kiislamu na kwamba alikuwa na Kurani ambayo ndiyo iliyomfanya aitwe Boukman. Ingawa alikuwa akifuata dini ya asili ya watu wa Maroon na yeye kuwa kiongozi. Basi Boukman aliuawa Novemba 7 mwaka 1791 na askari wa Ufaransa. Hii ilikuwa ni miezi michache kabla ya kuanza kwa pambano la watumwa na wakoloni, ambapo watumwa hao waliamua kuchukua hatua baada ya kuuawa kwa kiongozi wao waliomtegemea. Kisha kichwa chake kilikatwa na kutenganishwa na mwili wake. Kichwa hicho kilioneshwa hadharani kwa watumwa wengine wengi, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwakatisha tamaa ili wasiendelee na madai yao ya kutaka kuwa huru. Pamoja na kichwa chake kuonyeshwa hadharani, waliobaki hawakuonyesha kabisa kutishika na jambo hilo. Waliamua kujitosa pambanoni ili kuwa huru. Kifo cha Dutty Boukman kikaleta taswira mpya kwa watumwa wa Haiti ambao waliamua kupambana na kupata ambacho walikihitaji. Pamoja na juhudi zake kubwa sana katika upambanaji wa uhuru wa Haiti, Dutty Boukman hakuwa ni mtu wa kwanza kudai uhuru wa Haiti. Lakini kati ya hao wengi sana ambao walijaribu, walizimishwa haraka sana na wakoloni. Boukman alijitosa kwa ari na morali zaidi, kwa kuweza kuwaandaa wenzake ili kwamba hata pale ambapo yeye hayupo, basi wenzake wangeliweza kuendelea na morali ile ile. Ndicho ambacho kilichofanyika hadi Haiti kuwa huru. Kumbe katika maisha ambayo tunaishi, Haifai kulazimisha kila jambo litekelezwe kikamilifu na mtu mmoja au kikundi kimoja. Inafaa kutengeneza njia kwa ari na morali, ili wanaofuata na wao waweze kuiona ari na morali ile ile. Kisha utekelezaji uendelee kuwa endelevu kwa vizazi na vizazi. Na hii ndiyo kanuni nzuri sana ya kuwa na viongozi bora. Yaani kuandaa wengine kuja kuwa viongozi bora kwa kufuata ari na morali. Ikiwa viongozi wanaokuwepo wakati husika wataweka ukomo wa kufundisha ari na morali kwa wengine, basi taifa linaweza kutokomea haraka sana. Bookman anatukumbusha kuwa kiongozi sio mtu wa kuwatafuna kondoo wake, au sio mtu wa kuwaficha kondoo wake kwa makusudi, au sio mtu wa kuwapoteza kondoo wake ikiwa tu watamuudhi kwa jambo fulani. Kiongozi anapaswa kuwaandaa watu wake kwa ari na morali na kuwavumilia pia. Lakini pia wanaongozwa hawapaswi kabisa kumchokoza kiongozi kwa makusudi ili kumpima busara zake. Hivyo ni muhimu kuheshimiana na kuvumiliana pia, kwani hakuna zama zenye ukamilifu tangu mwanzo ulimwengu huu. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Mbaijuka. Hadi wakati mwingine, asante.